Sasa ametembelea familia ambazo wapendwa wao waliathirika na pombe ya mauti ya kaunti ya Kirinyaga. Dorcas ameelezea kusikitishwa kwake na idadi kubwa ya Wakenya wanaopoteza maisha yao kupitia pombe haramu na kuitaka serikali kuwachukulia hatua kali mibabe wanaoendeleza biashara hiyo.
Mchungaji Dorcas ametaja mapato yaliyopatikana kutoka kwa biashara hiyo kama pesa za damu, huku akionyesha uchungu wake kufuatia ripoti za kuongezeka kwa idadi ya vifo, huku watu 23 wakifariki na watano kupofuka na wengine kulazwa hospitalini.
Kuleta rambirambi zetu kwa watu 23 ambayo wamekufa walipokunywa hizi pombe za haramu. Na vile mmekuwa mkiona, nimekuwa nikipambana na hii mambo ya pombe na dawa za kulevya.
Mmoja wa waathiriwa, Peter Waweru, ambaye alipoteza mwanae mwenye umri wa miaka 40, amekashifu idadi kubwa ya baa katika eneo hilo, akisema vijana ndio wameathirika zaidi na kuacha pengo kubwa katika jamii.
Na mimi ni mmoja ambaye niko na kijana ambaye alikunywa hiyo pombe baya na akaaga, ambaye alikuwa anaitwa Francis Muiruri. Na maajabu ni kwamba huyo kijana ni mimi, niko na kijana mmoja ambaye ndiye huyo na ameaga, sasa nimebaki bila kijana. Tuseme mimi kama mmoja ambaye ni ya hii area, pigo ambaye tumepata ni kubwa, kwa sababu ukiangalia wenye walikuwa na kunywa hiyo pombe ni watu ambaye hawana familia, ni vijana wadogo na ni watu ambaye tulikuwa tunatarajia wafanye mambo makubwa.
Mchungaji Dorcas alisindikizwa na viongozi mbalimbali wa makanisa waliojumuisha wainjilisti, wachungaji na maaskofu walioombea familia, jamii na taifa dhidi ya ulevi, tishio la dawa za kulevya na pia wale wanaoendesha biashara hiyo.
Na kwa hivyo tumekuja hapa ndio tuweze kama kanisa. Hapa nyuma yangu mnaona hizi ni kanisa zote. Tumekuja na tunasema sasa hatutanyamaza tena. Tutaongea juu ya hili jambo na tutaanza kusaidia vijana wetu. Tumesema wakuje kwa makanisa tuweze kuwaangalia na tujue vile tutawatafutia kazi.
Lola Lorraine Mbuya, Look Up TV.
Na mbali na hayo mtazamaji, kufuatilia